Ujumbe wako mjomba. Unajua pale DRC mambo yanaendelea pamoja na mkataba ule ambao walikuwa wameingia na Rwanda, lakini naona bado mambo yanaendelea huku waasi wa DRC wakitumia drone sasa kushambulia na akitajwa maelfu ya watu kuendelea kukimbia makazi yao, lakini safari hii mambo yanaonekana sasa kama na Burundi hivi.
Mm. Mm. Wanaingia Burundi. Jana nilikuwa namuuliza mchambuzi mmoja, sasa Burundi yenyewe si kuna eneo alikaliki.
Hapo sasa ndo.
Kwa sababu Burundi yenyewe kuna baadhi ya maeneo, kuna eneo la Burundi na yenyewe pia lina changamoto. Sasa nikamuuliza, sasa Burundi yenyewe anaenda mbona na yenyewe inaonekana kuna baadhi ya kuna eneo moja na yenyewe pia alikaliki vizuri.
Ndio. Na bado mambo mengine yanaendelea kule.
Na wanaingia bado Burundi.
Na nimeona Burundi ile juzi ile wakiwashutumu sana.
Walikuwa wanajaribu kuzuia kwa sababu unajua niliona sababu yao walikuwa kuzuia, wanaamini kwamba M23 pia na wenyewe wanaweza wakajichanganya kwenye hawa ambao wanaingia Burundi.
Wanaingia kule
Na wenyewe wakaingia kama wakimbizi, wakaenda wakakaa kule.
ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni wasiwasi pia.
Unaona sasa mambo yasiyo yakawa mengi hapa.
Sija kawa mengi
Wakati unapokea wahamiaji na nini, lakini kumbe unapokea na wengine hapo wanaweza kulianzishia huko mambo kama mengine.
uwasaidie, kumbe unapokea na wahusika wenyewe tena.
Burundi nayo ikaanza kujihami. Lakini serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekemea matumizi ya silaha bwana za maangamizi ikiwemo ndege zisizo na rubani na mashambulizi ambazo inadai kwamba imekuwa ikilenga raia katika maeneo mbalimbali ya mashariki mwa nchi hiyo, na ikisema kwamba mashambulizi hayo yamesababisha vifo vya watu kadhaa, huku majeruhi pia na wengine zaidi ya 200,000 wakihama makazi yao katika kipindi cha hivi karibuni tangu yatokee machafuko. Kwa hiyo hiyo ni kwa ujumla, sawa wakisema kwa namna hiyo, huku ukionya bwana waasi hao kutotumia mashambulizi ya namna hiyo hasa kwenda kwa raia tu. Piga raia. Umeona bwana, msemaji wa serikali Patrick Muyaya amesema kwamba mashambulizi hayo yameathiri maeneo ya mikoa ya Kivu Kusini na Kivu Kaskazini, na yanachukuliwa kama uvunjaji wa makusudi kabisa wa makubaliano ambayo yalitiwa saini kusitisha mapigano pamoja na makubaliano ya Washington ambayo yalisimamiwa na Rais wa Marekani Donald Trump.
Ukisoma wadau wengi wanaoandika kuhusiana na hili mitandaoni, Kongo, Kenya, wapi wanavyozungumza, ni kama mapigano yamekuwa makubwa zaidi baada ya yale makubaliano. Ni kama M23 wanajaribu kuprove kwamba kwenye hichi mlichokubaliana hamjatushirikisha, hamjatutendea haki.
Yani kwa sababu pale mimi nilimuuliza Mchungu siku moja, yani imekuwaje wakachukuliwa upande wa marais, yani wa huku na yule wa kule.
Hamjatutendea haki. Wao wanachokiamini ni kwamba Rwanda ndio wanaweza wakaicontrol M23, kwamba acha au nenda. Sasa M23 wanataka kuonyesha kwamba sisi bila hata hao Rwanda wenyewe tunaweza kuishi bila hao Rwanda tukafanya hichi ambacho tunakifanya.
Sisi tuna maisha yetu wenyewe. Ni kweli nimeona pia hilo, na nilikuwa na mara kadhaa nikuuliza wachambuzi hapa, bwana, hawa jamaa vipi? Kumbe wakati mwingine bwana, hii wanataka kuonyesha hiyo, lakini wakati mwingine mjomba, wanasema nyuma pazia inawezekana. Yani sasa kusema kwamba kwa mfano sisi ni majirani pale mjomba, na wewe ni jirani wangu wa pembeni. Wakati mimi na jirani yangu tunaotazamana, tuna nani yetu, tuna vita yetu, afu nikakutumia wewe kama sehemu ya mpango wa amani wa kusitisha vita na huyu unayegombana naye, nyuma pazia unaweza kuzunguka vile vile.
Unaweza kuzunguka.
Baada mimi kukubaliana na wewe ndugu yangu bwana, inawezekana, lakini inasemwa yote kwa yote bana, serikali imeendelea kusisitiza ya DRC sasa kufuata makubaliano kwa kundi hilo. Tuandikie bwana mtazamo wako na wewe mjomba, hiyo hapo hisani hapo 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 ehe. Bwana, kwingineko nimeona mapigano yamezuka tena Thailand na Cambodia kule, na mapigano makali bwana yameshuhudiwa hivyo jana Alhamis kwenye mpaka kati ya Cambodia na Thailand, na ripoti zinasema kwamba watu wasiopungua 20 bwana wameuawa. Awamu hiyo mpya mapigano kati ya mataifa hayo jirani yameripotiwa wakati Rais Donald Trump na Marekani anapanga kufanya mazungumzo na viongozi wa nchi hizo mbili. Kumbuka alikuwa kutane, lakini hapo hapo vitu vikapigwa. Sasa unaambiwa karibu takriban watu 600,000 kutoka Thailand bwana wameyakimbia maeneo ya mipakani ambayo yameshuhudia mapigano makali yanayohusisha ndege za kivita, vifaru na drone. Sikia mambo hayo mjomba. Ndege za kivita, vifaru na drone.
Ndio.
Na nchi hizo mbili bwana za kusini mashariki mwa bara la Asia zinazozana kuhusu mgawanyo wa mpaka baina yao wenye urefu wa kilomita 800 ambao kila upande bwana unadai umiliki wa mahekalu ya kihistoria. Kwa hiyo mchawi ni mpaka tu mjomba hapa.
Maeneo mengi, migogoro mingi ni mipaka. Mipaka na mali.
Mali.
Ukifuatilia Ukraine na Urusi, mipaka, watu wanataka nchi.
Ndio. Bwana, hii nchi yetu hii.
Ukija huko Afrika mali. Utasikia mafuta nini, yote ni mali tu.
Mafuta. Sasa jamaa bwana agombea mpaka. Sema hii sasa za kitambo za mpaka. Ukraine na nini na bwana, tuachieni, hii ni mpande wetu.
Wenzetu tu hapo Uganda hapo juzi Museveni amesema tupeni bahari yetu. Na bahari yetu huko Kenya.
Ile juzi ilikuwa too much mjomba ile.
Huko Kenya tupeni na bahari yetu. Tumegundua mna bahari yetu.
Tumegundua bwana, huu ni ukanda ambao unatakiwa utumiwe na wote bwana. Ile ilikuwa kiboko.
Kwa hiyo kila mtu anataka hii dunia tunaigombania hii.
Na sasa inategemea namna gani mtazungumza.
Mtazungumza.
Kwenye issue za mipaka. Unajua hata kwenye maisha ya kawaida kabisa ya ardhi tukiangalia hivi kwenye kugombania, yani inategemea nyinyi mtazungumza namna gani. Kama lugha zenu zitakaa vizuri, mtapatana poa kabisa. Bwana toa hatua 10, mimi natoa hatua 10, tuendelee. Kwa sisi ambao tunamiliki hizo mambo tunajua.
Tuondoke.
Sasa mkifika sehemu kama hizi unakuta wengi wanatanguliza mjomba kitu kinaitwa tamaa ya kumiliki mali fulani zilizokuwepo kwenye hilo eneo. Kama Osumona, kinachotokea kwamba kila mtu anatamani kuona eneo lile la kihistoria linabaki sehemu yake. Sasa mzigo ndo hapo, shusha nani, shusha nini, na vitu kama hivyo, na kwa mambo mengine. Tuandikie bana kupitia 0683 80 29 66.
Umeona mtu mmoja Kenya amekumbatia mti siku tatu.
Bwana nimemuona jana hatimaye amefanikiwa na ameingia kwenye nini wasema kwenye rekodi ya dunia.
Truphena Muthoni. Rekodi ya dunia.
Masaa mangapi?
Amefanikiwa kukumbatia mti saa 72.
10 70 Saa 72 bila kufanya chochote.
Siku tatu ni saa 72. Bila kula, bila kulala, bila kufanya chochote.
Nimemwona wale binti.
Lakini yuko hospitali kwa matibabu kwa sasa. Kwa uangalizi wa madaktari.
Wanasema anataka ku make history,
Na yeye sasa yuko anapata matibabu.
lakini nimeona namna ambavyo Wakenya walikuwa wamesimama naye, ila ikafika sehemu akabaki mwenyewe.
Sasa usiku tukae na wewe. Kumbatia mwenyewe.
Sasa kwenye kujinani
Kwa hiyo walikuwa wanashuti pale wenyewe walikuwa wanakula, wanapumzika, yeye yupo tu.
yeye yupo tu si mwana mazingira yule. Kwa hiyo kaona ngoja.
Alikuwa akihamasisha, nimeona alivyojua amesema anataka kuionyesha dunia kwamba wakati mwingine saikolojia inaathiri moja kwa moja hata mazingira. Kwa hiyo vinakwenda sambamba.
Okay.
Ndio maana
Anaitwa Truphena Muthoni.
Truphena Muthoni Kenya huyo.
Jomba wakumbatia masaa 72.
Kumbatia mti saa 72. Wakuoa huyo mjomba. Huyo wakuoa huyo. Kumbatia saa 72.
Mzuri.
Nusu saa atashindwa kweli.
Au masaa mangapi tunayolala yale?
Masaa matatu, yale masaa 8 yale atashindwa masaa 8 10 yale kweli.
Masaa 10. Toboa vizuri.
Kama siku tatu ameweza mti.
3.
Tena mti.
Alafu umesimama, hakukaa ujue.
Ajala. Sasa amesimama.
Si alisimama ile. Siku 3.
Sasa akiwa amelala ameshiba vizuri, sisi siku anaweza kapiga saa 12 vizuri tu.
Unatoboa mjomba. Huyu. Kwa mjomba anasema huyu ni